Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba akatuleta katika huu ulimwengu na akatutengenezea mazingira mazuri sana katika maisha yetu. Akaturuzuku riziki iliyokuwa nyepesi, kila mmoja kwa wasaa wake. Lakini ametupa akili na utambuzi uliokuwa wasawa. Akatukirimu dini uwe ni mfumo wetu wa maisha, kujikurubisha kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Nitapenda niwakumbushe hadithi moja ameipokea al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake kutoka kwa sahaba Adi ibn Hatim radhiyallahu anhu. Yaqulu alayhi salatu wassalam, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbah laysa bainahu wa bainahu turjuman fayanzur aymana minhu fala yara illa ma qaddama min amalihi وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه فاتقوا النار ولو بشق تمرة. Maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yanahitaji wasaa wa kutosha sana katika kuyaeleza, lakini na muda wetu ni mdogo, hapana budi kuchukua kwa udogo wake. Anatuambia Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, hakuna yoyote miongoni mwenu ila atazungumza na Mola wake siku ya Kiyama. Mola wako aliyekuumba katika umbile zuri, akakukirimu akili na utambuzi mzuri na neema mbalimbali ambazo amekupa, atakusimamisha akuulize, kila mmoja kwa wakati wake, na ataulizwa peke yake. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbah, hakuna yoyote miongoni mwenu ila Mola wake atazungumza naye, amuulize yale aliyoyafanya katika ulimwengu huu, namna alivyoishi katika ulimwengu huu. Atakuuliza Allah subhanahu wa ta'ala. Unatakikana uelewe kwamba kisimamo baina yako na aliyekuumba si kisimamo baina yako na mwanadamu mwenzako, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya maswali yake kuna vitu viwili tu, imma janna wa imma nar, imma pepo na imma moto. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fayanzur aymana minhu, mja atageuka upande wake wa kuliani kuangalia nani wa kumsaidia kujibu, nani wa kumshauri, kitu gani kinaweza kumsaidia. Fala yara illa ma qaddama min amalihi, kuliani kwake hatoyaona ila yale aliyoyatanguliza kunako matendo yake. Matendo gani umetanguliza? Utayaona kuliani kwako, ya kheri utayaona na ya shari pia utayaona. Wayanzur ash'ama minhu, na mja atageuka kuangalia upande wake wa kushotoni, nani anaweza kunisaidia? Kipi cha kunisaidia? Nani wa kunishauri? Wapambe na marafiki na majamaa waliokuwa wakimshangilia kumfurahia hatuwaona. Fala yara illa ma qaddama, pia kushotoni kwake hatuona isipokuwa yale aliyoyatanguliza. Wayanzur baina yadayhi, bali pia mtu atageuka kuangalia mbele yake. Fala yara illa an-nara tilqaa wajhi, mbele yake hatuona isipokuwa moto wa Jahannam unawaka mbele ya uso wake. Fattaqun nar, uogopeni moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqun nara walau bishiqqi tamra, uogopeni moto wa Allah japo kwa amali ndogo unayokuwa unaifanya yenye ukubwa sawasawa na kipande cha koko ya tende. Usidharau katika amali ya kheri, ifanye ikiwa ni sababu ya kumwogopa Mola wako, na uifanye ukiwa unatarajia kupata msamaha wa Mola wako. Usighurike na haya maisha ya dunia ukatanguliza mabaya ambayo yatakupelekea siku ya Kiyama utamani kuwe na umbali mkubwa baina yako na matendo yako. Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha na siku ya kukutana naye. Na mtu mwenye akili ni yule ambaye anafanya matendo mazuri, anaishi katika dunia kwa utaratibu alioelekezwa na Mola wake muumba wake subhanahu wa ta'ala. Allah ametuleta hapa duniani kwa lengo maalum. Hakutuleta katika kila mmoja afanye anavyotaka. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, afahasibatum annama khalaqnakum abatha, hivi mnadhani tumekuumbeni kwa mchezo? Kila mmoja ajiacheze anavyotaka, aseme anavyotaka, afanye anavyotaka. Wa antum wa annakum ilaina la turja'un, na kwamba ninyi kwetu hamtarejea. Msidhani jambo kama hilo. Mumeumbwa na Allah, hamkuwepo katika dunia hii. Tambueni mtarudi mlipokuwa, mtarudi kwa Allah. Ya ayuha insan, ewe mwanadamu, ma gharraka birabbika alkarim, kipi kinachokughuri? Unadanganyika na nini mpaka unaacha kumwabudu Mola wako subhanahu wa ta'ala? Alladhi khalaqaka fasawaka fa'adalak, ambaye amekuumba akasawazisha umbile lako vizuri, akalinganisha viungo vyako katika sura nzuri. Fi ayi suratin ma shaa rakabak, katika maumbile anayoyapenda na sura anayoitaka akakutengeneza Allah subhanahu wa ta'ala. Wenzako wakikutazama wanakufurahia, na wewe ukijitazama wajifurahia. Unafikiri Allah amekuumba kwa bure? Amekuumba akakuleta uje umwabudu, amekuumba akakuleta utekeleze ibada yake. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuwaumba watu na majini ila nimewaumba waje kuniabudu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Ma uridu minhum min rizqin, sihitaji kutoka kwao kipato chochote. Wama uridu an yut'imun, wala sihitaji chakula kutoka kwao. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba, ndiye mwenye nguvu na mtoaji wa riziki kwa viumbe vyote. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote kinaishi katika ardhi ila riziki yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usighurike na maisha, usiweke mipango ikavuka umri wako. Tambua utaondoka katika hii dunia muda sio mrefu, kama aliondoka Sayyidul Anbiya Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi wewe hautabaki katika hii dunia. Ish ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi upendavyo, jihesabu na utambue kwamba wewe utakufa kesho. Wanasema wasemaji katika maneno yaliyokuwa mazuri, idha hamalta ila alquburi janazatan, pindi unapolibeba jeneza kulipeleka kaburini, fa'lam biannaka ba'daha mahmula, tambua baada ya hilo jeneza na wewe utabebwa upelekwe huko. Tutambue kwamba ndugu yetu Allah mrehemu Yusuf alikuwa na mipango mizuri na alikuwa na ratiba nzuri, lakini aina hu, yuko wapi? Taqaddama, ametangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe uko nyuma yake unaenda huko. Tengeneza hivi sasa matendo yako mazuri, ishi na watu kwa maisha mazuri, muabudu Mola wako aliyokuleta katika hii dunia, ukutane naye akiwa radhi na wewe. Hawa wanadamu waliokuzunguka, wanaokufurahia, wanaokuchekea, wanaokusifu, wote watabakia kaburini. Utaingia wewe na matendo yako. In khairan fa khairan wa in sharran fa shar. Ikiwa ni kheri uliifanya utaikuta, na ikiwa ni shari uliifanya utaikuta. Fattaqun nar, ogopeni moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, waja wa Allah, sisi sote ni wanadamu na aliyetuumba ni mmoja, na lengo la kutuumba tumuabudu, na kubwa katika ibada ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumpwekeshe Allah katika ibada zake, tumuabudu Mola wetu kama alivyotuelekeza na kutufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakulu Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu, anasema Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu, kullu ibadatin lam yata'abbad biha ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fala tataabadu biha. Ibada yoyote ambayo hawakuifanya masahaba usifanye. Fa innal awwala lam yaj'al al-akhar maqal, wa mwanzo hawakuachia wa mwisho wao lolote la kuja kumalizia. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza namna ya kumwabudu, ametuamrisha na akatuhusia tumwabudu. Na siku ya kiyama ukiwa utaiacha njia yake Rasul sallallahu alayhi wasallam, Allah anasema subhanahu wa ta'ala, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Siku ya kiyama umesimamishwa mbele ya Mola wako, utajuta wewe, utasema ningelijua mimi ningefuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, na siku ambayo mtu aliyoidhulumu nafsi yake ataiuma mikono yake miwili, ataiingiza mikono miwili mdomoni na itaenea kwa majuto ya siku hiyo ya kiyama, aseme ningelijua ningefuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya wailata, maangamio yangu yalioje! Laitani lam attakhidh fulanan khalila, ningalijua nisingemfanya fulani kuwa rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, rafiki yangu huyo ndiye aliyenipoteza mimi baada ya kufikiwa na ukumbusho. Wa kana shaitanu lilinsani khadhula, na shaitani kwa mwanadamu ni mdanganyifu. Asikudanganyeni shaitani mkahurika na afya mlizonazo mkashindwa kumwabudu Mola wenu. Msidanganyike na shaitani, msidanganyike na macho ya watu mkashindwa kumfuata mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alqabru rawdatan min riyadil janna au hufratan min hufri nar, kaburi ni kiwanja katika viwanja vya pepo, na kaburi hilo hilo ni shimo katika mashimo ya moto. Litengeneze kaburi lako leo ukiwa hai, usisubiri watu wakutengenezee. Tengeneza kaburi lako, tumia akili yako, busara yako, uelewa wako vizuri. Mshukuru Mola wako na umsujudie Mola wako, muabudu Mola wako na umtegemee Mola wako. Yeye ndiyo aliyekuleta katika hii dunia na yeye atakuchukua, na siku anakuchukua hakuna atakayekusaidia usiondoke. Walaqad jitumuna furada, Allah anasema mumetujia mmoja mmoja. Kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza. Wataraktum ma khawalnakum waraa dhuhurikum, mumeviacha vitu vyote tulivyokupeni nyuma ya migongo yenu. Magari yenu mmeacha, mashamba yenu mmeacha, miradi yenu mmeacha, wake zenu na watoto mmewaacha, vizuri mlivyokusanya mmeviacha. Wama nara ma'akum shufa'aakum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka, na leo hatuwaoni wale wapambe, hatuwaoni washirika wenu ambao mlikuwa mkidai duniani kwamba hao ndio washirika wenu. Laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum tazumun, mawasiliano yamekatika baina yenu na yamepotea mliokuwa mkidai. Tusisubiri kujuta siku ya kiyama, tutengeneze akhira yetu leo, tutengeneze makaburi yetu leo, tutengeneze maisha yetu bora leo, tukiwa na afya, tukiwa na akili timamu, ili tuende tukastarehe baadaye. Namalizie maneno yangu kwa maneno ya Waarabu, wanasema Ibnu Adam, ewe mwanadamu, Ibnu Adam, ewe mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu ni mimi na wewe, uwe ni mwanamke na uwe ni mwanaume. Waladtuka ummuka bakiyan, mamako amekuzaa analia kwa uchungu wa kukuzaa wewe. Wannasu haulaha yadhakuna surura, lakini watu walio pembeni ya mama wote wanafurahi na kuchekelea, kaja baba, kaja mama, mtoto kafanana na mimi, kafanana na mama yake, kafanana na nani, watu wote wanafurahi, kajifungua salama, alhamdulillah. Waladtuka ummuka bakia, mama aliyekuzaa wewe amezaa analia. Wannasu haulaha yadhakuna surura, na watu walio pembeni ya mama wanacheka na kufurahi. Fahris ala amalin, fanya juhudi ya matendo mazuri ukiwa hai duniani leo hii. Takun idha bakau fi yaumi mautika dahikan masurura, utakuwa wewe Kwa matendo yako mazuri unayoyafanya. Siku watu wanalia kwa msiba wako, wewe unacheka na kufurahi wa kukutana na Mola wako akiwa yuko radhi na wewe. Turejeeni kwa Mola wetu, tumuombe msamaha Mola wetu, tuache jeuri na kujiona. Walikuwa kabla yetu watu na leo hawapo. Aina hum wa qurunun baina dhalika kathira, wako wapi kina fulani na fulani, wako wapi? Tunaona majumba yao, tunaona magari yao, tunaona wake zao, vyote vimechukuliwa na wengine. Madha akhadhu, kitu gani umechukua katika hii dunia? Kharaju kama dakhalu, wametoka kama walivyoingia. Hatukuwapa chochote zaidi ya sanda. Kila kitu tumewavua, saa zao, viatu vyao, soksi zao, tukawavika nguo nyeupe sanda, tukawatia kwenye kaburi lao. Sio kwamba hatupendi, ndio mapango ya Allah, ndio utaratibu wa Allah. Na wewe walivyoondoka wale, utaondoka na wewe. Tengeneza mazingira mazuri, mafungamano mazuri baina yako na Mola wako, ukiwa katika kuifuata njia ya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika haki na atuthibitishe katika haki hiyo, amsamehe maiti wetu na awasamehe maiti wengine wa Kiislamu waliotangulia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.